Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya video ile ya Zari the Boss Lady akimlalua vibaya Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi kudai ya kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anavaa vitu feki, Zari the Boss Lady ni mtu ambaye hupendelea kununua vitu feki sana. Zari the Boss Lady amekuja kulithibitisha hili, na kumbe Zari the Boss Lady huwa hanunui vitu feki. Kwenye moja ya video hii hapa ameweza kuposti mkoba ambao nilikusogezea siku ya jana. Mange Kimambi na yeye ameona isiwe kesi. Mange Kimambi amekubali kwamba ule mkoba ni original, ule mkoba ni original. Lakini Zari the Boss Lady alivyojiweka yeye, yani alivyo Zari the Boss Lady ni mtu ambaye tumezoea kumwona akinunua vitu feki sana. Kwa hiyo tukimwona na vitu original, yani kutofautisha kitu original na feki inakuwa ni kazi, kwa sababu yeye yupo kwenye mazingira ya kununua vitu feki. Watoto wake anawavalisha vitu feki, yeye mwenyewe anavaa vitu feki sana. Kwa hiyo akiwa na kitu original, yeye Mange Kimambi anachukulia tu kama feki. Moja ya ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kuandika baada ya kuposti moja ya video hii hapa, tutakuja tu nukuu Mange Kimambi anazungumza nini kuhusiana na sakata hili.
I'm not even bothering with the filter on this bag. I'm not bothering with the filter on this bag. I've had this bag for many years. And a whole grown-ass man is like, oh, I love how Zari just goes on with her life. She doesn't really, she's holding a fake purse, but she doesn't care. Like, do you guys want us to start moving around with receipts to show you where we get stuff? That is Johannesburg Louis Vuitton, okay? And that is like 35,000 rands, okay? All right? So, like, I can afford to buy cars and properties, and you telling me I can't buy bags because some losers on the internet went saying, oh, Zari's got fake stuff. Nah, fam. Okay, I get it. I'm about to show you receipts of my underwear. How about that? This bag has been moving for years. It goes everywhere, everywhere. Like, stay broke and shut up.
Nafikiria umemsikiliza Zari the Boss Lady na alichokuwa anakizungumza, na ameweza kuposti risiti ya mkoba huu ambao ulisemekana ni feki, lakini leo Mange Kimambi anadai ya kwamba mkoba huu ni original kabisa. Lakini Mange yeye alikuja akaanza kwa kuandika moja ya ujumbe safi kabisa akisema kwamba leo tumekubali risiti ni ya kitu original, lakini nasi sababu ukishanunua kitu unaweza kurudisha hapo hapo, zenu unaenda kununua famba lake. Yaani unaweza ukanunua kitu zenu ukakirudisha, alafu ukaenda kununua kitu feki. Anyway, begi ni original na sio feki. Basi muda wake umefika wa kutiwa kwenye mtumba. Yaani hicho kibegi cha Zari the Boss Lady muda wake umefika wa kutiwa kwenye mtumba na kwenda Karume. Yaani utiwe kwenye mtumba na ukauzwe pale Karume. Unajua sometime naangaliaga zile begi second hand zinazouzwa Bongo, zile ambazo huwa mpya mpya zote ni feki zile. Yaani ukizikuta zile begi bado mpya mpya, basi jua ni feki kinoma noma. Ila zile ambazo zimechoka zimejikunja kunja, zile ni nyingi ni original. Waliomiliki huwa wanazitoa huku kwenye charts, maana zimechoka mno kiasi kwamba mtu mwenye hadhi ya kubeba OG begi huwezi kuibeba in public. Anyway, basi kama Zari ile ni lili, imefika muda itoe sadaka, maana begi imechoka kama wigi la Diva. Unaambiwa kama kweli ni original, basi Zari the Boss Lady begi hiyo imefika muda wa kuitoa, imefika muda wa kuiachia iende kwenye mtumba, iende kwa watu wengine, kwa sababu begi imechoka kama mawigi ya Diva. Mange ni mpana jamani.
Lakini akaendelea kwa kusema kwamba alafu shida kubwa iliyopo kwa Bituska, yani shida kubwa iliyopo kwa Zari ni kwamba kashaji brandi kama mama wa kubeba vitu feki feki na kuwavalisha watoto vitu feki. So hata siku akiwa na kitu really ni ngumu mno watu kukubali ni original. Ni ngumu mno watu kukubali kuwa amebeba original. Inabidi abadilike sasa, aachane tu na mafeki feki taratibu, tutakubali anavaa original, ila kwa sasa yuko grupu moja na kina Muna Love. Inapaswa aendelee kubadilika taratibu, mwisho wa siku tutakubali kwamba anavaa vitu OG, anavaa vitu original. Lakini kwa sasa yupo kundi moja, yupo grupu moja na kina Muna Love. Moja ya ujumbe ambao ameamua kujibu Mange Kimambi baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kutoa vielelezo ya vitu ambavyo anavimiliki. Zari the Boss Lady anadai ya kwamba kwenye video hiyo one day yes, kuna ujumbe pale ukisoma anakuambia kuna siku atakuja atoe risiti ya nguo zake za ndani, yani atatoa risiti ya chupi zake anazovaa. Inaonekana ni chupi za bei ghali sana na sio bei chipu kama tunavyomchukulia. Zari the Boss Lady amekuwa akionekana ni mtu wa fake fake, lakini kwa wakati huu ameamua kumnyosha na kumlarua Mange Kimambi. Mange Kimambi naye ameona so isiwe kesi, hebu acha akubali, lakini Zari the Boss Lady haiwezi kubadili kitu. Wewe bado upo kwenye grupu la kuvaa vitu feki, kwa sababu begi imechoka kama wigi la Diva. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.